Turejee jijini Dar es Salaam na tuendelee kuangalia uwekezaji ambapo viwanda 136 vilivyosajiliwa na kituo cha uwekezaji nchini TIC vinajengwa katika mikoa mbalimbali nchini na vinatarajiwa kutoa ajira kwa Watanzania wengi na kuongeza mapato ya fedha za kigeni. Akizungumza na mwandishi wa TBC, kaimu mkurugenzi mtendaji wa TIC Clifford Tandari amevitaja baadhi ya viwanda hivyo kuwa ni pamoja na kiwanda cha vigae kinachojengwa Chalinze na kampuni ya Twyford kutoka China kwa gharama ya dola milioni 56 za Marekani.
Viwanda viko vingi. Kuna makampuni 136 ambayo tumeyachakata hapa ndani ambayo yote yako katika hatua mbalimbali za. Kwa upande wa uchumi, tutaokoa fedha za kigeni ambazo tulikuwa tunaagiza hivyo vifaa kutoka nje. Sasa vitazalishwa hapa hapa. Kwa sisi, kwa kutumia malighafi yetu, tutaweza sisi kama taifa kupata fedha za kigeni. Tunatarajia kwamba vijana 6,000 watapata ajira katika ule mradi wa Chalinze. Uwekezaji mkubwa sana, na uzuri malighafi yake nyingi itakuwa inapatikana hapa nchini. Michanga utachukuliwa Vikindu, udongo maalum utachukuliwa Morogoro, kuna aina nyingine ya udongo itachukuliwa Iringa, kuna aina nyingine ya madini yatachukuliwa Tanga. Kwa hiyo asilimia 90 ya malighafi ya uzalishaji wa vile vigae itatoka hapa hapa nchini.
Mfuko wa pensheni.